Mkunumbi, Kunumbi, bahati njema huku. Huku ni Mkunumbi, mashallah, minazi, watu wanalima korosho hizi, korosho, minazi hiyo. Hii nyumba ya muadhin, nyumba ya muadhin. Haya ndio maji haya. Haya ndio maji tutatawadha twende tukaswali. Hapa tumekuja kumwona muadhin hapa. Migomba hii mashallah, watu walima huko, alhamdulillah.
Ameenda mazishini.
Hapa ndio muadhin anapokaa, alhamdulillah. Ndimu hizi ni ndimu, nimekuja hapa kumtembelea. Yuko mwenyewe wako,
Ameenda kuzika
hakuna mtu pale ndani ha?
huko. Je, Khadija shika tena.
Haya ndio maji tunataka kutawadha tukaswali ya dhuhuri inshallah. Maji haya tawadhe tukaswali.
Muhammad Khalid.
Muhammad,
Muhammad Khalid.
msikiti wa Mkunumbi, bahati njema, Lamu County. Hii ndio pikipiki tumekujia kutoka stage ya Mkunumbi. Huu ndio msikiti, mabati. Huu ndio msikiti wa Mkunumbi, kibla hiki. Huu ndio msikiti kamili wa udongo, msikiti wa udongo. Hapa ni kwenye dirisha, waweza ukaona mwenyewe ndani msikiti uko namna gani huu. Huu ndio msikiti wenyewe, msikiti wa Mkunumbi, bahati njema. Hapa kwa haraka twahitaji mikeka kwa haraka sana. Tumeswali hapa, mikeka iliyoko ni hii. Tupate mikeka kwanza kwa haraka sana inshallah, na spika ya sola inayotumia sola, angalau kuadhiniwe jina la Allah lipate kutoka nje, liingie kwenye miti, wanyama wasikie, watu wasikie waliokuwa hapa mashambani na karibu. Ile ndio skuli iliyoko hapa iliyojengwa. Skuli imejengwa hapa mpaka ukifika hapa ndio msikiti. Watoto wakitoka skuli pale wanakuja au waje kuswali kama hapa insha Allah taala.
Chonji, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tumepata nafasi Leo tarehe 27 Disemba 2020 tumepata nafasi ya kuja Mkunumbi. Bahati njema, ukifika Mkunumbi stage pale, wachukua pikipiki, unaingia ndani kama dakika 10 au 12 ndio kufika mahali kama hapa. Tuko na msikiti wa ndugu zetu wameujenga wa udongo, wanaomba msaada kwetu sisi Waislamu. Tumekuja mahali kama hapa kuweza kushirikiana nao kama amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kwamba Mtume asema, yule ambaye kwamba hana hamu na Waislamu wenzake kujua hali zao zenda namna gani, basi hata Mtume au Uislamu wenyewe hauna hamu na wewe. Hamu yetu ndugu zetu wapate msikiti wa udongo au wapate, huu ni wa udongo, wapate msikiti wa bloki wa mita 10, 10 meters by 8 meters, msikiti usozidi gharama ya 500,000. Msikiti huu ambao kwamba au hapa karibu kumezungukwa na families zaidi ya 40. Yaani msikiti waweza kukaswaliwa na watu mpaka 50 ambao kwamba tayari washatengezewa primary hapa iko. Serikali imetengeza skuli ya primary kwa watoto wa mtaa huu kuweza kusoma mahali kama pale na kupatikane msikiti kama huu. Hapa kwa swaliwa swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi, alfajiri aswaliwa. Ishai kidogo ndio baadhi ya watu wengine hawawezi kuja kuswali hapa kwa sababu hapa tayari kuna mashamba na ni mwitu, mara nyingine wanakutana na nyati, mpaka simba yasemekana wanapatikana upande huu. Kwa hivyo angalau kutajwe jina la Mwenyezi Mungu kupitia kwenye spika, kupatikane sola, kupatikane mikeka kwa hali ya haraka sana, kwa mikeka na spika iweze kuadhani iweze kusambaa katika mitaa kama hii na miji kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie sisi tunaokuja kutembea, na wewe ambaye kwamba utashare message kama hii. Njoo utembee mji kama huu, uwaone wenyewe wako hapa. Simamisha la kilma cha la ilaha illa Allah, kujengwe msikiti, msikiti uweze kusaidia na kutangaza dawa katika mashamba kama haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.